Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wote wapendao na Yesu Kristo, wote waishio maisha matakatifu katika Yesu Kristo. Bwana, sasa hivi tuko wakati wa mwisho, tuko wakati wa mwisho kabisa. Wakati ambao watenda dhambi wote ndo wanaosali. Yaani watenda dhambi wote ndo wanaosali. Leo usiposhiriki nao kwenye ibada, wewe ndo unaonekana ndio mdhambi. Usipoenda kutoa sadaka, wewe ndo unaonekana ni mdhambi. Bwana, leo naongelea kitu kimoja hapa. Hilo swala bwana naloongelea ni ile swala la vileo. Biblia ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema msidanganyike, wale waishio maisha ya dhambi hawataurithi uzima wa milele. Walevi, waongo, wauaji, wafilaji, walawiti hawataurithi uzima wa milele. Leo hii walevi wengi sana, dini nyingi sana ni walevi. Tukizungumzia kama walevi tunazungumzia hasa hasa Wakatoliki, wa Lutheran, Anglikana na watu wengine wanalewa sana, wanakunywa pombe. Tena wanabariki mvinyo ambao Biblia inasema walevi hawataurithi uzima wa milele. Wakorintho wa kwanza 6:9, Wakorintho wa kwanza 5:12, Timotheo wa kwanza 1:9 inasema walevi hawataurithi uzima wa milele. Lakini watu hao hao wanashika Biblia wanaenda kusema wanamwabudu Mungu, wakati Biblia inawaambia kwamba matendo wanayoyatenda hayo hawataurithi uzima wa milele. Sasa wanashika Biblia za nini wakati Biblia yenyewe inawapinga kwamba hawataurithi uzima wa milele? Leo walevi wanabariki pombe, wanashika Biblia wanasema tunamwabudu Mungu. Biblia inasema hawataurithi uzima wa milele. Jamani, tubadilike. Hawa watu wanatudanganya sana. Hawa watu waongo sana. Wako kwa ajili ya mshahara. Ndio maana siku zote nasemaga kwamba unaposema wewe ni mtu fulani, wewe sio Mkristo. Sisi wa Kristo tunafuata Yesu Kristo mwenye kuanzisha imani aliyeanzisha imani yetu, ambao hata ukisoma kwenye ile Yohana 2 kuanzia mstari wa pili, Yesu alitengeneza divai iliyo safi, iliyo njema, ambayo sio kileo. Lakini wao wakabadilisha maneno pale wakasema kwamba alitengeneza mvinyo. Jamani, tubadilike. Sawa eh? Tubadilike, tubadilike. Walevi hawataurithi uzima milele. Ogopa sana mtu anayekunywa mvinyo alafu akashika Biblia akasema anahubiri. Ogopa sana. Kwa sababu Biblia inasema walevi hawataurithi uzima wa milele. Dini nyingi leo ni walevi. Wataurithi vipi uzima na wanashikaje Biblia, wanashikaje kitabu kinachowapinga? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba shetani ameamua kuwa mtumishi, shetani ameamua kushika Biblia adanganye ulimwengu. Aendelee kudanganya ulimwengu. Na ulishawahi kumuona mlevi anamuombea mtu au anamtoa pepo? Maana waaminio wana uwezo wa kutoa pepo, wanaweza kuweka mkono juu, mkono wa mgonjwa wakapata afya. Mlevi anaweza kumwekea mkono mgonjwa akapata afya. Tubadilike. Tubadilike. Hawa watu matapeli tuachane nao. Tutaendelea kufichua kitu kimoja kimoja. Hata ukisoma Galatia 5:18, walevi wataurithi uzima wa milele. Asanteni. Endelea kufuatilia chaneli yangu Acha Biblia Iseme TV. Mwalimu wenu ule ule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji maaskofu. Tuseme ukweli, tuachane hawa matapeli ambao wanaenda kwa ajili ya mshahara, kwa ajili ya sadaka. Tubadilike.